Karibuni tena, leo nitawaonyesha jinsi gani ninavyotengeneza stew yangu ya njegere. Leo tutahitaji kitunguu maji kama kawaida, nyanya, pilipili hoho pamoja na carrots. Tutahitaji njegere, viazi mviringo, dania ama giligilani au coriander. Tutahitaji curry powder na chumvi. Hapa tutaanza kwa kuweka mafuta yetu kwenye jiko kama hivi. Yameshachemka, kwa hiyo nitaweka kitunguu changu. Hapa kitunguu chetu kimesha brown vizuri, tutaweka nyanya, tutaweka chumvi. Chumvi utakadiria mwenyewe kulingana na chakula chako. Tutaweka curry powder. Hapo tutaiacha nyanya ichemke. Hapo kama mnavyoona nyanya zetu zipo tayari. Na hapa hatua inayofuata tutaweka viazi mviringo vyetu kama hivyo. Tutaviacha navyo. Hapa tutaweka njegere zetu. Nakumbuka hizi njegere sio ni fresh, bado sijazichemsha. Kwa hiyo naziweka hapo kama hivyo. Pia nitaweka karoti zangu na hoho. Takoroga kama hivi. Tutaendelea vizuri, na baada ya hapa tutaweka maji. Maji pia utakadiria kutokana na mboga yako. Kama unahitaji mchuzi mwingi unaweza ukaweka zaidi. Na hapa tunapoweka maji unaona kwamba viazi vyetu bado vibichi na njegere zetu bado mbichi, kwa hiyo zitaiva kwa pamoja. Kwa hiyo hapo tutafunika chakula chetu. Hapo viazi vyetu bado vigumu, tutaendelea kufunika mpaka itakapokuwa tayari.
Hapa stew yetu imeiva vizuri. Naona viazi vinavyojikata. Kwa hiyo hapo tunamalizia kwa kuweka giligilani zetu. Na hapo kama tunavyoona mchuzi wetu uko tayari. Hii mboga ni nzuri, unaweza ukala kwa wali, chapati, tambi au chochote wewe mwenyewe utakavyo prefer.